Kuitazama michuano hii, unaiona wapi klabu yako ya Simba baada ya kumuona ubwana amefanya makubwa kama haya Mazembe nyumbani, ila hali wewe hapa ilikuwa ngumu?
Labda ukuangalia vizuri au mechi ya Simba ukuiona. Leo hii ukisema TP Mazembe kafanya makubwa ambayo unaona kabisa mechi ilikuwa rahisi. Wale Waarabu waliokuja wamerojeka tofauti na Mwarabu aliokuwa nafasi namba 1 kwenye timu 600, utakuwa unakosea. Mechi ilikuwa nyepesi, laiti kama sie tungepangiwa hawa basi tungefanya kufuru, haijawahi kutokea. Unaweza hawa wangeondoka na goli 6 mpaka 7 kwa sababu unawaona walikuwa wepesi kwenye 18 ukiwaingia, kwa sababu TP Mazembe wamecheza bado wanajikusanya. Walishuka ubora wao, lakini wamekuja tena hivi tukajua itakuwa timu ambayo imejikusanya bado. Kwa mchezaji mmoja mmoja unaona kiwango cha kawaida. Walishindwa kuingia ndani ya 18 kwa place, na kipindi cha kwanza ndo wamecheza ovyo kabisa. Imekuja tu Kinzubi kapiga cross ile ndani baada ya mpira kupasiwa, kapiga cross ndani ukafika kwa mtu kapiga kichwa goli. Waarabu mabeki zao walikuwa kama vipofu leo. Nadhani wameshindwa hali ya hewa au nini. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni ya kawaida, lakini ukiangalia juzi kulikuwa na mpira ambayo dunia nzima waliutizama wakasema huu ndo mpira, na hata Arsene Wenger alivyoondoka akasema atarudi. Hajawahi kujua kwamba mpira Tanzania uko hii. Kwa hiyo uliona pongezi kwa Simba, kwa viongozi wengi wa mpira. Ina maana ulichezwa mpira mkubwa, imetokea tu bahati mbaya kuweza kulilinda goli langu. Lakini nilijaribu tena kuna nini, umeona Saido alipiga mashine ile ikagonga kwenye kwapa ikarudi, ina maana ningefunga leo hii kauli yako isingekuwepo. Mchezo wa mpira ndo ulivyo, lakini nimeangalia hii mechi, kama ningepangiwa huyu ufunguzi, basi wale kina Arsene Wenger wote wangesema sasa hii inakuwaje? Mbona mmeweka kama bondia tu Kiduku na Isa na Mpepecha? Ina maana uzani utakuwa tofauti. Kwa hiyo ndo kilichokuwa nimeangalia, lakini kiukweli kabisa tumekuja Watanzania wamefanya jambo kubwa kukusanyana kuweza kumsupport mwenzetu, lakini mwenzetu bado anajikusanya kusanya.
Bila shaka na wewe ulikuwa TP Mazembe.
Yes, Watanzania wote tulikuwa TP Mazembe, hamna mtu. Tumekuja leo mashabiki wa Yanga, wa Simba, wa Azam, wote hiyo. Tumekuja tumekutana, lakini naamini na kesho tena tutakutana tena, kutakuwa na mechi hapa, tutakuja kuangalia. Si watu wa mpira, tunapenda mpira, basi tutakuja na kesho kuangalia mpira, lakini atakayegongondwa basi atakuwa anazidi kujichimbia kaburi lake, kwa sababu anazidi kushuka chini, ambayo Simba anaenda juu kabisa. Mimi niko kimataifa, najipanga, nikanani unaenda kumbidua Mwarabu nyumbani kwake.
Umesemaje Mzaramo?
Naenda kubidua meza nyumbani kwa Mwarabu.
Anakunya mkeka.
Najua kabisa ataenda kule kwa ajili ya kuniplace acheze. Tulikosea kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili wachezaji walikuja walifanya kazi kubwa. Kwa hiyo ninapokwenda mimi sasa naenda kufanya makubwa. Hao wanaozoea sijui ngonjera hivi na hivi na hivi, Simba ya tano ilikuwa kipindi hicho. Hii Simba ya sasa hivi hata kwenye Wydad walisema Simba atafungwa tano. Mwisho wake wakaona na wakasupport, mwisho wa siku wakaanza oh, mmejitahidi, mmejitahidi. Kwa hiyo ina maana nitakachoenda kukifanya kule basi watu watajua, na mpira ni unadunda, lolote linaweza kutokea. Kama niliwahi enzi hizo kucheza na timu akanifunga 4 hapa, nikaenda kwake nikamfunga 5 mbele ya rais wao, ambayo hii rekodi haijawahi kufanywa duniani. Yaani umecheza na timu nyumbani kwako ukakufunga 4, ukaenda kwake ukamfunga 5. Ilofanya ni Simba peke yake makubwa haya. Kwa hiyo itashindikana hili. Kwa hiyo hili nina hakika sisi tunapokwenda tunaenda kufungua kupindua meza.
Umeona wengi leo waliokuja uwanjani mashabiki ni kama wengi ni wananchi. Bila shaka walikuwa wanatamani sana kuja kushuhudia michuano hii.
Wewe hujaangalia vizuri wa wananchi. Wakati mimi nimeona Simba wako robo tatu ya uwanja.
Usiniambie.
Unajua uwanja huu wameingia leo karibuni wa mashabiki 50,000, lakini robo tatu ya wananchi. Unajua Simba ndo pekee wanaopenda mpira kuliko timu yoyote.
Allah.
Ukiona Simba wanaananiu kujaza uwanja ni kitu cha kawaida. Hata kwenye uzani tukienda unaonaga mechi ya Simba na Yanga nani anakuaga zaidi? Ina maana kwenye mashabiki pia tunaweza kusema kwamba Twa Rubaha Kiduku na Isa na Mpepeche. Ina maana kiwango tofauti, huyu underdog afu hawa ndo wenyewe. Kwa hiyo hata kwenye mashabiki pia tunawaumiza. Umeona Tanga nilijaa mimi, lakini hapa kwa Mkapa kila siku unaona mimi ndo najaza uwanja. Kwa hiyo Simba ni watu wanaojua football na hawana ngende. Unajua kwa nini inakuwa kwa Mbiku? Kuna vitu vinatokeaga vya ajabu ajabu. Kwa hiyo tutakuja kuangalia kwa Mbiku dabi.
Unajua kabla hujaifika kwa Mbiku lazima uanze Charambe. Lakini ukimaliza rangi tatu unaingia Charambe afu unakuja kwa Mbiku. Tutakuja kuiona kwa Mbiku dabi, haina shida.
Unamwombea nani kwa Mbiku Dabi? Unamwombea nani kwa Mbiku Dabi?
Anajulikana.
Unayemwombea? Mimi nikajua tu anaomba hata sare hivi.
Yoyote atakayopigwa, unajua wote bado wadogo. Na mimi kila siku nasema msungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mtoto, mkubwa mwenzako ndo bado. Mimi sasa hivi mkubwa mwenzangu Al Ahly. Kwa hiyo hawa wengine wote watoto wangu. Kwa hiyo wanaokutana atakayekongotwa basi najua anazidi kujiua, lakini mimi tarehe 5 nina jambo langu, nakuja kufanya makubwa, mapinduzi makubwa. Pira nilolipiga juzi nikija kumpigia huyu huyu basi itakuwa balaa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na huyo ni
Yes, ulikuwa ni mchezo mkubwa sana wa African Football League. Esperance Tunis dhidi ya TP Mazembe. Yes, umeona jinsi ambavyo msisimko wa mashabiki ni wengi, maana yake mashabiki wa Tanzania ni football lovers, wanapenda mpira wa miguu. Watu wamejaa sana leo. Sikutarajia kama mechi ya timu ambazo sio wenyeji Tanzania kupata mashabiki leo. Wao nimpe credit Shekai Omari Fofana kwa goli ambayo amelifunga ambayo limekuwa limetoa alama tatu, maana yake point 3 na goli moja kwa mechi ya mkondo wa kwanza dhidi ya TP Mazembe. Ukiona TP Mazembe kuna kitu walikuwa wanakikosea kwenye eneo la kushambulia, yani walikuwa wakifika kwenye eneo la kushambulia kuna ile finishing ndio ilikuwa shida, otherwise leo angeondoka na goli 3 mpaka 4. Philippe Kizumbi one of the best player, na mimi kwa leo ndio alikuwa man of the match. Mchezo ulikuwa mguuni kwake, namna ambavyo alikuwa na overlap, anapiga chenga na uwezo wa kukimbia, kukaa na mali mguuni, V against 1, V against 2 was very fantastic. Walikuwa more compact kwenye eneo la katikati, then baadaye ukaona kama dakika za mwisho Esperance de Tunis mpira wakauchukua wakauteki mchezo ukawa upande wao, mashambulizi ya kushtukiza isije kwa VAR ile offside, ina maana walikuwa wame equalize, maana yake 1-1. Lakini ninavyoiona TP Mazembe ina kazi ya kufanya kule uwanja wa nyumbani, maana yake Tunisia ikiwa na Esperance de Tunis. Ukiona Esperance de Tunis ambavyo wamecheza, wana uwezo wa kupata magoli mengi, isipokuwa tu walikuwa wanafanyia pressing, wanawakabia juu kwenye eneo la kiungo, walikuwa bora sana. Lakini unaona zile sababu ambazo mwalimu alifanya wa ES Tunis zimezaa matunda, ukaona mpira wa kasi wakachanganya. Lakini sikujua kwa nini mwalimu Lamine Ndiaye alimuingiza
Ngonga.
Ngonga.
Yeah.
Yes, alikuwa ni useless kwenye mpira wa leo. Kumtoa Fofana, Omar Fofana kumuingiza Ngonga ni useless. Mbona Ngonga mipira ambayo ameshika, touching balls au receiving balls was very poor. Alikuwa hawezi kukaa na mpira muda wote adondoka, hawezi kukimbia. Obviously ile sababu ilikuwa ni poor sababu. Otherwise ni wapongeze, wamepata ni mchezo mzuri, wameshinda wakiwa na ardhi ya nyumbani, uwanja wa nyumbani hapa Tanzania, lakini sioni safari yao kama ndefu. Huko Uarabuni wanaweza wakatolewa kwa sababu goli moja ukishinda hapa kwa timu za Uarabuni tunajua namna ambavyo wamekuwa wakiwa bora sana kwenye ardhi yao ya nyumbani. Otherwise mchezo ulikuwa ni mzuri, tumeenjoy football. Yes, binafsi nimeenjoy mpira wa miguu kwa sababu kihistoria hao washakutana kwenye CAF Champions League finali. Yes, TP Mazembe akachukua kikombe cha CAF Champions League mikononi mwa Esperance de Tunis. Ni timu kubwa ambazo zina quality hali ya juu sana. Obviously ni mpira mkubwa ambao tumeuona hapa. Unanielewa? Yes. Kwa hivyo.
Kwa kuitazama TP Mazembe unasema uwaone wakienda mbele katika michuano hii, maana wana hali ngumu sana watakapofika Esperance de Tunis.
Yeah. Yes, kwa sababu umeona kuna makosa madogo madogo ambao wanafanya kwenye eneo lao la uzuiaji, maana yake defensive.
Yeah.
Kuna makosa mengi wanafanya defensive ya TP Mazembe. Na kama forward ya Esperance de Tunis wangekuwa more cooperative, maana yake wangekuwa washirikiana, leo wangeweza kufunga goli 2 mpaka 3. Umeona makosa ambayo walikuwa wakiyafanya pale central back ya TP Mazembe, then kiungo cha katikati, namna ya kufanya transition kwenye kushambulia na kuzuia kwa wakati. Mtu kidogo ambaye alikuwa na uhai ni Filipe Kizumbi pamoja na Omari Shekai Fofana. Hao ndio ambao kidogo unaona kabisa walikuwa wanataka mchezo. Otherwise wengine walikuwa ni off game. Na mwalimu Lamine Ndiaye, kwa nini anamuingiza Ngonga, anamtoa Fofana ambaye alikuwa na uwezo wa kumiliki mpira, alikuwa anasumbua safu ya beki Esperance de Tunis. Why? Maana yake kiufundi tactically, maana yake sababu yake ilikuwa haijazaa matunda. Ukimhesabia mpira ambao amegusa akatoa pasi ambayo ni accuracy, haizidi mpira miwili muda ambao ameingia. Kwa hiyo ni Ni kuzidiwa au ni kupata hasara kwa sababu kama ile. Angebaki Fofana kuna kitu kingeweza kupatikana, hasa kwenye mpira ile ya mwisho ambao walipata kwenye pesi ya kushoto na ile pesi ya kulia ambako Kizumbi alikuwepo.
Game nimeridhika, lakini sijawaona Mazembe wale ambao mimi nilikuwa na waona kabisa, kwa sababu nikiangalia mchezaji mmoja mmoja nilikuwa asilimia kubwa, kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Zemanga Soze, alafu kulikuwa kuna mchezaji alikuwa anaitwa Alex Ngonga ambaye aliingia kipindi cha pili. Nikimwangalia Ngonga yule aliyocheza msimu uliopita na watani na huyu, naona bado Felipe Kizumbi na huyu kipindi cha kwanza alikuwa anaonekana bado anaogopa mpira, lakini cha pili kidogo akaonyesha.
Na huyu
Kwa hiyo unaona kabisa Katumbi ni kwamba anafanya transition, bado Mazembe hujaiona ile Mazembe ambayo tunaitarajia. Lakini all in all tumeona mechi tayari zimeshakuwa 9, yani tunasema ile head to head 9, Mazembe kashinda 3, Esperance 3, draw 3. Kwa hiyo bado Esperance ana lile jambo kwamba 2010 alipigwa bao 5 katika fainali. Kwa hiyo na yeye tunataka naye afanye nini? Alipize kisasi kama hicho. Lakini in short, game nzuri, mashindano mazuri yanavutia, lakini katika wapinzani wote waliokutana hawa nimeona kidogo ni wapinzani ambao mzani kama unalingana zaidi.
wanalingana.
Yes.
Kwa maana unamaanisha kwamba hata mzani wa Ahly na Simba haukuwa unalingana.
Sasa hivi tumeshahama. Sasa hivi dabi ile kwamba Afrika inatoka tena ile Wydad Casablanca. Sasa Afrika tunakuja ile dabi ya Simba na Al Ahly, kwa sababu na kama nadanganya utashuhudia kesho kutwa mpira jinsi ambavyo utavokuwa. Ndio maana sasa hivi tunakuwa, sasa hivi tunafanya nini? Tunasogea. Ndio maana umeona sasa hivi Simba wamekuwa ni wakubwa na huko wamekuwa wanapata tena watu. Bila shaka kwenye ile game tutaona watu watakuwa wengi, ndugu yangu.
Kwa namna ambavyo umeshuhudia mechi hii na testi yenyewe ya michuano, kwa maana ni michuano mipya kwa mara ya kwanza, umeshuhudia mchezo wa kwanza ambao mmecheza ninyi, mmetoka sare magoli 2-2, wamecheza Petro de Luanda kwa maana timu kutoka Angola pamoja na Mamelodi wameshinda magoli 2-0, na leo TP Englebert Mazembe wanaondoka na ushindi wa goli 1.
Yes. Mamelodi, yes. Yeah.
Tupo walau brief ya testi ya michuano yenyewe tangu imeanza, wale wakubwa ambao walikuwa wanazungumzwa kabla ya michuano na baada ya michuano, kama mechi tatu ambazo tayari zimekwisha kuchezwa.
Bahati nzuri nimeshuhudia game zote hizo, nimeshuhudia game mbili nimefanikiwa kuangalia, game moja nimefanikiwa kuangalia kupitia social platform, yani hizi na media.
Sasa
Ya jana nimeshuhudia kwenye TV. Katika hizi mechi mbili zote, hasa ya Simba na ya jana ya Mamelodi na Petro, unaona ni game ambazo zilikuwa zina kasi kubwa. Lakini game ya leo nilikuwa naangalia na jamaa wangu anaitwa Arafat bin Juma, namwambia mbona naona dakika haziendi, kuna wakati yani unakuta ile kufikiana sana, watu wafikiani. Lakini nimependa sana, kuna fundi mmoja namba 8 anacheza hii Atletico, no, hii Esperance, amevaa jezi mgongoni namba 8, jina sijamark, kacheza vizuri.
kuna bato la maana.
The same kwa Tupwisa namba 2, alikuwa kama ana rasta hivi, na nadhani yule ni kama sio Mbotswana. Nimejaribu kufuatilia pale yule mchezaji mmoja mzuri sana. Sasa kwa hiyo Kizumbi anabidi naye aangalie asicheze ile ya jukwaa kama yale ya kina Skudu Onana. No, hatutaki mipira ya namna hiyo. Lakini Kizumbi kacheza vizuri sana. Lakini kwa haya mashindano mpaka sasa hivi naona mashindano yanavutia, yanavutia. Lakini in short, kwa mzani wa leo wa Esperance na nani, nimeona kidogo mechi imekuwa down tofauti na mechi ya juzi na jana.
Taswira ya nusu fainali kama mtaweza kufanikiwa kuvuka ama yeyote ambaye ataweza kuvuka, unashuhudia kwamba kutakuwa na ugumu mkubwa tofauti na hatua hii ambayo imepita.
Yes, of course, kwa sababu katika hata jinsi wanavyopanga hizi poti huwaga sio wajinga wale. Katika kupanga poti wanapanga, hawapangi timu ambazo zina usawa mkubwa. Yani wanapanga giant mmoja na mtu ambaye level ambaye kidogo haipo level yake. Yani ina maana ni timu ambazo zinakuwa mzani haulingani. Ni kama the same, nikimbilie kidogo kwa CAF Champions League, ukiangalia group la mtani unaona kabisa jinsi walivyolipanga, unaona kwa kutabiri unaona ndo litakuwa vile vile, yani pale Al Ahly pale ndo unaona jinsi itakuwa hivyo. Lakini kwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine katika mpira, jambo wangu huaga napenda kusema neno lile lile, never say never in football matter. Yani katika mpira usisemi kwamba hichi hakiwezekani, ila neno sahihi katika mpira sema hivi, Hii mechi naona kuna ugumu. Yaani katika Simba na Al Ahly unaona kabisa Al Ahly ana mzani mkubwa. Ila usiseme kwamba Al Ahly kaisha vuka, hapana. Sema ile game Al Ahly ana nafasi kubwa, ila opportunity ni kubwa kulingana na investment yao ni kubwa, kulingana na mileage yao ni kubwa, usajili, matokeo. Lakini sasa katika mpira tunasema Simba ana ugumu kuvuka hatua nyingine. Sio kwamba Simba hawezi kuvuka, no. Yeah, lakini all in all tukienda kwa nidhamu mbili, kushambulia na